Sasa uona wewe, tumeweka kesi, polisi wamekuwa involved, leba wamekuwa involved hapo kwa kwenye ofisi ya leba. Umeona wale wakubwa sasa ile wako hapa na wewe wote, tumebakia mimi na wewe hapa na kurekodi. Si ungekuwa umesema tu una shida utaki kufanya kazi, kwa nini useme urongo? Imetokea kwenye ma TV Kenya, imetokea kwenye VO TV, umerepiwa, tumeenda mbio hapa kuandika mabarua, umeshtakiwa, polisi wamekuja, wamekuleta, watu wa hospitali wamekuja, wanataka kufanyia pregnant test, zote zinatoka ni urongo. Kwa nini?
Mimi sikujua kama inaweza kuwa kwa TV kwa sababu nilimcomplainia yeye.
Sasa wewe umecomplain kwa TV. Anyway, zungumza watu wajue ukweli sasa.
Yeah, sikujua kama hii maneno inaweza fika kwa TV kwa sababu huyu mwenye aliniweka alikuwa rafiki yangu nikiwa Kenya, so nilimcomplainia, then yeye akaniambia atanisaidia. Baadaye nikaona imefika kwa TV.
Kwa hiyo let's make things. Wewe hapa umeona watu wa serikali ya Saudia, umepawa haki yako. Sasa wewe watakaje?
Nataka kurudi.
Okay, hiyo sasa ni amri yao wao, wataamua watu wa leba, sawa? Na tutakupeleka medical test tupate ushahidi kamili. Okay?
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. It's Joyce here again with another video, guys. So guys, hey, mi nashangaa sana this lady called Rachel Ondicho. Hey, alikuwa anadanganya, my friend. Huyu msichana alikuwa anadanganya that alikuwa anarepiwa na vijana wa bosi wake Saudi Arabia, guys. Watu si wana nguvu. Yaani unadanganya hiyo yote kwa mtandao, kwa social media. Usimame hivi uchukue video. And nilijiuliza how ako na simu anaweza kujirecord, anapata hii time ya kujirekodia wapi, kuongea hii maneno yote amepata time wapi and how? Na mdosi wa aina hiyo anafaa kuwa hata amemshamnyang'anya simu, hawezi ama amkatie wifi ama akue ako tu ana any kind of communication anaweza communicate na watu kutoka Kenya ama marafiki. So guys, imagine huu madam ameweza kupelekwa jail, amejeliwa juu ya sababu ya kudanganya kwa mitandao. Na wacha niwaulize, hata kama ni kudanganya, like serious, hata kama ni kazi yako anataka, unaweza simama udanganye kitu kama hiyo, guys? Ah, hiyo nao ni serious. Yaani uongee hiyo yote, huyu madamu yenye aliongea hiyo yote, yaani aongee hiyo yote tu, ati anarepiwa kila siku na vijana wa boss, hata asemi mmoja, anasema wawili. Mama ya hawa vijana anakuja anamshikia bunduki, ndio hawa vijana wa mrep, akikataa, my friend, akikataa anashikiwa bunduki. So guys, hata kama ni kudanganya, hata kama hutaki kazi, mbona uongee uongo kama hiyo? Hata hiyo kusema tu kweli, hata si, hiyo nayo hata afungwe hata miaka yote, hiyo nayo hiyo inaeleweka. Yaani huyu msichana aliweza tu kukaa, ama ni mnani huyo mwenye alikuwa na muadvise andanganye uongo kama hiyo? Hiyo nayo si imepita nini? Hata si heri hata angejifanya mgonjwa tu, akuwe tu mgonjwa hata akose kuamka, kuliko sasa kuwekelea vitu za ati nimerepiwa na repiwangwa kila siku, saa hii niko na mimba. Guys, mpaka amepelekwa kupimwa kama mimba ni ya ukweli. Na guys, let me tell you, unaweza kusimama hapa kwa mtandao ukiongea Kiswahili ukifikiria that Waarabu hawasikii. My friend, kuna ma translators huku nje. Kuna Wakenya wenzetu wataenda wakae wa translate hiyo kitu ieleweke, ama yani itatranslatiwa na ieleweke kabisa chenye ulikuwa unasema. Sijui alifikiria Waarabu hawajui Kiswahili, hawataweza kuelewa chenye anasema, but mwishowe unaona yenye imetokezea. Sasa hii anaulizwa maswali anayumba yumba, ulikuwa unasema hivyo juu ya sijui nini nini nini, anayumba yumba tu. Hebu msikize venye huyu madamu chenye anaongea haki juu ai, hey, hata kama ni kuda.
Sasa uona wewe, tumeweka kesi, polisi wamekuwa involved, leba wamekuwa involved hapo kwa kwenye ofisi ya leba. Umeona wale wakubwa sasa ile wako hapa na wewe wote, tumebakia mimi na wewe hapa na kurekodi. Si ungekuwa umesema tu una shida utaki kufanya kazi, kwa nini useme urongo? Imetokea kwenye ma TV Kenya, imetokea kwenye VO TV, umerepiwa, tumeenda mbio hapa kuandika mabarua, umeshtakiwa, polisi wamekuja, wamekuleta, watu wa hospitali wamekuja, wanataka kufanyia pregnant test, zote zinatoka ni urongo. Kwa nini?
Mimi sikujua kama inaweza kuwa kwa TV kwa sababu nilimcomplainia yeye.
Sasa wewe umecomplain kwa TV. Anyway, zungumza watu wajue ukweli sasa.
Yeah, sikujua kama hii maneno inaweza fika kwa TV kwa sababu huyu mwenye aliniweka alikuwa rafiki yangu nikiwa Kenya, so nilimcomplainia.
Hiyo let's make things. Wewe hapa umeona watu wa serikali wa Saudia, umepawa haki yako. Sasa wewe watakaje?
Nataka kurudi.
Okay, hiyo sasa ni amri yao wao, wataamua watu wa leba, sawa? Na tutakupeleka medical test tupate ushahidi kamili. Okay?
Danganya hata kama ni utaki kazi. My friend, wakati ulikuwa unapanda ndege, unaenda nchi za Waarabu, ulikuwa unapelekwa huko na shida zako, ulikuwa unajua unaenda kufanya kazi. Mbona uende kufanya vitu kama hizo? Ni nini inatusumbua? Kwa unabebewa akili na mtu kabisa kabisa, unajua hii kitu ni mbaya na wewe unaenda kuifanya juu mwingine amekwambia ati danganya hivi. Nasikia akisema sijui rafiki yake alimwambia sijui danganya hivi, sijui fanya hivi, au nao aje sasa. Sasa wakati atafungwa, amefungwa already. Atakuwa huyu mwenye alikuwa anamdanganya atakuwa aliulizwa wakati alikuwa anasema oh, na repi wangu oh, na sijui nafanyi wangu nini, alisema aliulizwa kama analipangwa, akasema ati analipangwa mshahara yake analipangwa. My friend, badala ya kwenda kufanya kazi wewe unaenda ku create vitu zingine zenye hata haziyuko. Lakini tunaweza kuwa tunamlaumu, but ni malezi. Wengine wanafanya vitu zenye wamelelewa nazo ama wamejilea nazo, so hiyo ni mbaya kabisa kuenda kudanganya na kusema ati bosi wako sijui watoto wa bosi wako wanakurep, wanakufanyia nini kwa social media. My friend, hii kitu vile naongea hivi, hii kitu, hii video inawatchiwa na kila mtu dunia mzima. Mwenye atakutana nayo, mwenye anaelewa chenye naongea, lazima ataiwatch kabisa, lazima ataisikiza na ikiwa inapeana information mbaya, lazima itaenda mbaya pande ya kwangu. So kitu unasimama kwa mtandao hivi, kwa social media hivi unaongea, inafaa ukuwa unajua ni nini unaongea, ni information gani unapeana kwa kila mtu, kwa ulimwengu mzima, na si kitu unajua unaweza ongea ikuwe mbaya kwa mtu, kwa watu wengine, na ikuwe mzuri pia, ikuwe mzuri kwa watu wengine. So inafaa ukuwa unajua ni nini unaongea. Huyu sijui alikuwa anaongea vitu gani guys. Hizi hata akili gani itakukujia uongee vitu kama hizo? Unahatarisha maisha yako. Uko kwa nchi yenye sio yako my friend, uko kwa nchi za Waarabu. Unasikia kila siku watu wanauliwa na, ama ni pepo ya kifo ilikuwa inamsumbua ama inamtafuta ama ni nini? Juu hiyo nayo ni mbaya. Yaani useme tu uko tu kwa hiyo nyumba, uko tu kwa hiyo nyumba na uchukue video ukisema ati oh, na rape wangu kila siku, juu ufikie kurescuiwa, watu wafikie venye watakurescue wakifikiria uko kwa shida. By the way, hiyo ilikaa emergency kwa any Kenyan. Huyo msichana anafaa nini ashughulikiwe aweze kutolewa kwa hiyo nyumba. Akajaribu kusema, nilimsikiza akisema ati nilipigia agent wangu anaitwa, na akasema ofisi vizuri iko town. Akasema agent wangu anaitwa fulani fulani, ofisi inaitwa iko mahali fulani town. My friend, hey. Nani alikudanganya? Haki ya Mungu, hiyo nayo ni mbaya guys. Wenye mko huko kwa nchi za Waarabu, be very careful na ile kitu yenye unaongea na ile kitu unasimama hapa kwa mtandao unasema. Hata kama umechoka na kazi aje, usijaribu kudanganywa uongee vitu zenye haziyuko. Usijaribu kudanganywa uongee vitu zinaweza kuweka kwa riski, usikufanye ufungwe kwa nchi ya wenyewe, usikufanye utaabike my friend. Hakuna mtu anaendanga Gulf mwenye ako under 18 years. Kila mtu mwenye wanaendanga Gulf wanakuanga over 18 years. So ukishakuwa over 18 years uko na ID, unaweza fungwa, unaweza fanyiwa chochote. Hakuna mahali mtaenda mkae chini isemekane wewe ni mtoto huko unaelewa chenye ulikuwa unasema, ati wewe sijui ni mwanafunzi huko sijui. Hapana, hapana, itakufunga kabisa, itakufunga vile inaweza funga hata mtu mzee, itakufunga milele. Kama ni kunyongwa utanyongwa my friend. So usisikize mawaidha ya mtu mwingine guys, enda huko fanya kazi, usisikize mambo ingine. Au kama ati utaki kazi, au utaki kazi kitambo hao wasichana kitambo mchukuliwe na agent, mpelekwe pale kwa training. Kitambo umalize training, unafaa ukuwa umepika akili yako ikaiva vizuri sana. Inafaa nikaa hivi kama ninataka kuishi vizuri, nafaa nisifanye hivi, nikifika huko inafaa niende nifanye kazi yenye imenipeleka huko, nisikuwe na hii mama, nisifanye hii kitu itaniletea madhara. Alafu hata tunasikiza sikiza huku kwa hizi ma social media, vitu zingine zinafanyika zinatufunza tu lesson. Why mbona usijifunze lesson na vitu zingine?
Uavoid vitu zingine. Kama umeenda huko kufanya kazi juu ya shida yako, mbona usiende kufanya kazi kabisa? Uanze kulia huku ati oh, sijui nini nini, na upeane ma information zingine zenye hata zingine mbaya sana, ufanye watu hata wakuwe na wasiwasi na wale watu wenye wako huku Kenya wakuwe na wasiwasi na wewe, hata wazazi wako ama wale wenye wako karibu na wewe walisikia kitu kama hiyo, walichukulia hiyo kitu aje? Nasikia saa hii ile kitu imefanyika ati ulikuwa unaongea uongo kabisa, ulikuwa unaongea uongo. Hata we mwenyewe kabisa umesema ulikuwa unaongea uongo. Hiyo utasamehewa kweli? Like seriously, uende kuharibia nyumba ya mtu jina, utoke huku Kenya uende ukaribie jina ya nyumba ya Mwarabu jina kabisa, hata kama ni hii yangu aka kangu kadogo tu hivi, ukuje tu uanze kuongea vitu kama hizo, uniharibie nyumba yangu jina kwa mtandao, kwa ulimwengu mzima, naweza sikia aje? Acha hata ulimwengu, utoke tu hata uambie jirani ienda hivi na hivi na hivi, na ni uongo mtupu, naweza sikia aje? Naweza sikia aje? Na wewe umeenda kusimama kwa mtandao uharibie Mwarabu, mtu mwenye si wa hata inji yako, umharibie jina, ukisema ati vijana wake wanalala na wewe. Guys, that's very wrong, very wrong. Huyu msichana alikosa, alifanya makosa kubwa sana. Nini hiyo ingine? Ange fake kitu ingine apart from kusimama kwa mtandao na kuongea vitu mbaya, ange fake tu kitu ingine, at least angeweza kusaidika. Kama hakuwa anataka kazi, alikuwa anataka kurudi Kenya. Na kwa nini alipanda ndege kwenda huko kwenda kuharibia nyumba za watu jina? Siwezi elewa watu wengine huwa tunatoka wapi, but tuko tofauti na inafaa ikuwe big lesson kwa mtu kama huyo. Hata wengine wana faking hata kuwa wenda wazimu. It's better hata fake kuwa mwenda wazimu, hata anza kula makaratasi ukijua umezi una umauma tu, lakini umezi ujifanye tu kama hiyo ndio umeona inaweza fanya urudishwe Kenya, but si kwenda kuanza kuongea kuhusu nyumba ya mtu, kwenda kusema ati oh, ati sijui vijana wa boss ati wananirepingi, ati nikikataa boss wangu anakuja na bunduki ati hiyo nayo very bad, very bad. Hiyo nimeona mbaya. Huyu msichana amefanya makosa. Hebu sikia venye huyu msichana alikuwa anasema.